بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، من وصايا السلف، miongoni mwa nyusia za masalafi. عن أبي عبد الله القرطبي رحمه الله: ويرحم الله السلف الصالح فقد بالغوا في وصية كل ذي عقل راجح، فقالوا مهما كنت لاعبا بشيء فإياك أن تلعب بدينك. Abu Abdullah Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala amesema, yarhamuka Allah wa yarhamu Allahu as-salaf as-salih, na Allah awarehemu salafi as-salih. Walaqad balaghu fi wasiyati, hakika wamezidisha katika kutoa wasia, kullu dhi aqlin rajihin, kwa kila mwenye akili iliyokuwa sawasawa. Salaf wamezidisha kutoa wasia kwa kila mwenye akili iliyokuwa sawasawa. Kuzidisha maana yake ni kutilia umuhimu, wametilia umuhimu sana kufanya hirs, kupupia katika kutoa wasia kwa kila mwenye akili iliyokuwa sawasawa. Katika pupa yao ya kutoa wasia kwa watu wenye akili sawasawa, faqalu, wakasema, mahma kunta la'iban bishay'in, vyovyote utakavyokuwa mwenye kukichezea kitu chochote, chezea. Ukitaka kuchezea kitu chochote chezea. Fa iyyaka an tal'aba bidinika, lakini jihadhari, jihadhari kuichezea dini yako. Chezea vitu vyote, lakini jihadhari kuchezea dini yako. Hii ni pupa ya masalaf ya kuwahusia watu katika mambo ambayo yenye maslahi kwao. Chezea kila kitu, chezea mke, chezea watoto, chezea mali, chezea duka. Si kama watu ambavyo walivyoelewa kinyume nyume kwamba cheza na mwenye mali usichezee mali, na mfano wa maneno kama hayo. Haya ni maneno ya kijinga, yanazungumzwa na watu wajinga. Dini ndio haichezewi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye hayupo tayari kuinusuru nafsi yake inapokuwa nafsi yake imefanyiwa mapungufu, imedharauliwa, amepigwa, ametukanwa, alikuwa anasamehe, wala alikuwa hampigi yeyote katika jambo lolote kinyume na dini. Lakini yanapovunjwa maharamisho matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume alikuwa mkali, tena ukali wake mpaka masahaba alikuwa anajua kwamba huyu kakasirika. Moja katika hilo, tizama masahaba wale ambao walikhalif Kwenda katika vita ya Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwafanyia maskhara kwa kuwa ni dini, na mfano wa mengine sio kuwa hayo. Wayarhamu Allahu salafi salihi, na Allah warehemu salafi salih. Faqad balaghu fi wasiyati kulli dhi aqlin rajihin, hakika wamezidisha pupa yao katika kutoa wasia kwa kila yule ambaye mwenye akili iliyosalimika, mwenye akili iliyokuwa sawasawa. Faqalu, wakasema salaf, mahma kunta la'iban bishay'in, vyovyote utakavyokuwa mwenye kukichezea kitu kichezee. Fa iyyaka an tal'aba bidinika, na jihadhari kuichezea dini yako wewe na wala mwingine usikubali anaichezea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alwala iwe ni kwa ajili ya dini, walbara iwe pia ni kwa ajili ya dini. Rejea katika tafsiri ya Al-Qurtubi juzuu ya 6 sahifa ya 26 alipokuwa anaitafsiri Suratul Kahf, chapa ya Darul Hadithi. Min tawadhu'i salafi, miongoni mwa tawadhu'i ya salaf. Tawadhu'i maana yake hali ya kati na kati. Tawadhu'i ni uchamungu. Qala Ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala, akhbarana Sulaiman ibn al-Mughira, akhbarana Sulaiman ibn al-Mughira عن ثابت البناني عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: لقد رأيت بين كتفي عمر أربع رقاع في قميصه. Ibn al-Mubarak ambaye ni Abdullah ibn Mubarak, naye ni tabi'i, amesema ametueleza Suleiman ibn al-Mughirati kutoka kwa Thabit al-Bannani kutoka kwa Anas ibn Malik radhiallahu anhu amesema, laqad ra'aytu baina katafai Umar, hakika niliona kati ya mabega mawili ya Umar, yani Ibn al-Khattab radhiallahu anhu, amiri al-mu'minin, wakati huo akiwa ni mtawala. Arba'u riqa'i fi qamisihi, viraka vinne katika kanzu lake. Amiri al-mu'minin akavaa kanzu lina viraka vinne. Tawadhu'i, wanakuwa na hali kama hii, si kwamba hawana pesa, si kwamba wakiamua kuvaa vizuri hawawezi. Qala Ibn al-Mubarak rahimahullah, akhbarana Sulaiman ibn al-Mughira an Thabit al-Bannani an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala laqad ra'aytu baina katafai Umar, hakika niliona kati ya mabega mawili ya Umar arba'u riqa'i, viraka vinne, fi qamisihi, katika kanzu lake. Rejea haya katika Zuhudu, raqam ya athar ni 543, ama sahifa ya kitabu 326 katika tabaa ya Darul Aqidati.
Jambo hili kwa Amiri al-Mu'minin ni jambo la kawaida, kwa kuwa maisha yake alikuwa anaishi katika hali ya zuhudu kubwa kabisa, na hii ni tawadhu. Mmoja hii nguo yake na viraka, mpaka Hafsa radhiallahu anha wakati mmoja alimwambia baba yake, najua wewe ni Amiri al-Mu'minin, unajiwa na wageni mbalimbali, unavaa nguo ambazo hazina hadhi, hazina thamani. Lau kama ungekuwa na nguo japo moja ya thamani, wageni wakija utakuwa unavaa, lakini nguo yako imechakaa, inatoboka, unashona viraka na vinaonekana. Kwa nini unakuwa hivi? Amiri al-Mu'minin aliitisha kikao, akasema msikilizeni huyu mwanangu. Akasikilizwa, akasema namheshimu kwa kuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mimi na maswali nataka nijibu huyu huyu. Wakati yeye anaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliishi naye vipi? Maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaje? Kadhalika nataka niambie rafiki yangu Abu Bakar Siddiq aliishi vipi mpaka anaondoka ulimwenguni? Jawabu likaonekana walikuwa wanaishi maisha zuhud, maisha hali ngumu sana. Kauliza, je, walikuwa hawana uwezo wa kupata maisha mazuri? Uwezo ulikuwepo. Akasema, unataka kunigombanisha na marafiki zangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rafiki yangu, aliishi maisha kama haya. Abu Bakar Siddiq aliishi maisha kama haya. Unataka mimi niache hali hii, niishi kivyangu vyangu, nigombane nao hao? Siwezi kuwa khalifu. Hivyo ndivyo ambavyo alikuwa Amiri al-Mu'minin. Angalia kisa hicho katika Hayati Sahaba cha Yusuf al-Kandahalawi. Masaili haya yamebainishwa. Kadhalika suala la kula ndio usiseme, yeye na familia yake jambo hilo linajulikana. Tumbo mpaka linaunguruma, chakula mtihani. Analiambia tumbo unguruma au usiungurume, huli nyama. Mkewe katika baadhi ya matumizi amebanabana, siku hiyo akaona ngoja nikanunue kitoweo pate raha kidogo. Anamuuliza, nyama hii umepata wapi? Pesa ya matumizi ambayo anayotoa nyumbani haitoshi kununua nyama, hii pesa umepata wapi? Amwambia nilikuwa nadunduliza, naweka kidogo kidogo, leo tupate. Inaonyesha kumbe inachokiacha ni kingi, ndio maana naweza kubana, tunapunguza. Kwa hiyo masalaf wanakuwa na hali ya alwar'u, salaf wanakuwa na hali ya war'u, hali ya kati na kati katika maisha. Natoka katika hali iliyokuwa duni sana, haupo kwenye utajiri sana, kuwa kati na kati, na kufanya hivyo ni uchamungu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, ma kana alayhi salafu min ihsani al-amali wal khawfi min adami qabulihi. Ma kana alayhi salaf, kile ambacho kilikuwa juu yao salaf, min ihsani al-amali, kutokana na ufanyaji vizuri wa matendo wanayoyafanya, wal khawfi min adami qabulihi, na kuhofia kwao kuto kukubaliwa matendo yao haya. Yani salaf walikuwa wanafanya matendo kwa uzuri kama yalivyofundishwa, alafu baada ya Kuyafanya matendo hayo kwa uzuri, kwa ihsan, wanakuwa na hofu kwamba matendo haya atakuwa ameyakubali kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna mambo mawili ambayo tutaona kwenye mlango huu. Salaf walikuwa wanafanya matendo kwa uzuri na kutenda matendo kwa uzuri kwa mujibu wa kitabu na sunna, lakini pia walikuwa wanahofia amali yao walioifanya, je, ataikubali Allah subhanahu wa ta'ala? Ni nukta muhimu sana hasa kwa talibul ilm. Qala Waqi' rahimahullah, hadathana Abu al-Ashhabi qal sami'tu al-Hasana yaqul walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila qal kanu ya'maluna ma 'amilu min anwa'i albirri wa hum mushfiquna an la yunjihim dhalika min adhabillah, an la yunjihim dhalika min adhabillah. Waki' rahimahullahu ta'ala amesema, ametuhadithia Abul Ashhab. Abul Ashhab kama unavyoona namba 3 chini ni Jaafar bin Hayyan ambaye ni thiqatun, rawa lahu aljamaa, jamaa imepokea hadithi kwake yeye. Rejea katika kitabu hicho cha At-Tahdhib juzuu ya 8 sahifa ya 235 katika chapa ya Muassasatu Risala, na hiyo ni taarifu ya Waki'. Nani? Abul Ashhab. Qala sami'tu al-Hasana, sema nimemsikia Hasan, yaqul, anasema, yani Hasan al-Basri, walladhina yutuna ma atau, na wale ambao wanayafanya yale ambayo, wale ambao wanayafanya yale ambayo wameyaendea, wa qulubuhum wajila, na hali ya kuwa nyoyo zao zina hofu. Walladhina yutuna ma atau, na wale ambao wanayafanya yale walioyaendea, kwa maana wale ambao wanatoa kile ambacho wamekitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutoa ni katika amali ya wale ambao wameyafanya yale ambayo wameyaendea, kwa maana wametoa kile ambacho walichokitoa. Wa qulubuhum wajila, na hali ya kuwa nyoyo zao zina hofu. Qal, amesema Hasanu, kanu ya'maluna ma amilu, walikuwa wanayafanya yale walioyafanya. Kanu ya'maluna ma amilu, walikuwa wanayafanya yale walioyafanya. Min anwa'il birri, miongoni mwa matendo mema. Wa hum mushfiquna, na hali ya kuwa wao wanahofia. Wa hum mushfiquna, na hali ya kuwa wao wanahofia. An la yunjihim dhalik, hayatowaokoa matendo yao hayo, min adhabillahi, kutokana na adhabu ya Allah. Kanu ya'maluna ma amilu, walikuwa wanayafanya yale ambayo wameyafanya. Min anwa'il birri, miongoni mwa matendo mema. Wa hum mushfiquna an la yunjihim dhalik, na hali ya kuwa wao wanahofia ya kwamba hayatowaokoa matendo yao hayo, min adhabillahi, kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rejea katika kitabu cha Zuhudu rakam ya athar 153, Katika mujallidi wa kwanza juzuu ya kwanza sahifa ya 390, chapa ya Daru As-Sami'i. Tumefahamu vizuri. Kwa hiyo salaf walikuwa wanafanya matendo kwa uzuri, na hiyo ndio ihsan kwa itiqan. Inna Allaha yuhibbu al-'abda idha 'amila 'amalan an yutqinahu. Allah anampenda mja ambaye anapofanya amal aifanye kwa uzuri kabisa, na hiyo ni ihsan. Alafu baada ya hapo anahofia. Kuna mambo mawili, kuna kusihi kwa ibada na kuna kukubalika kwa ibada. Ibada inawezekana ikasihi kwa kuwa imetekelezwa kwa kufuata shurut, nguzo zake, nyajibu zake, lakini suala la kabul, kukubaliwa amali hii ni masala mengine. Hii ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana mtu akaja hapa akasali kwa uzuri, akakuuliza swala yangu vipi, imekubaliwa hii haijakubaliwa unavyoiona wewe? Jawabu ni kwamba kwa jinsi ulivyosali nimeona shuruti zimekamilika, arkan, wajibat, kadhalika sunan, nimeona zimekamilika kwa mazingira ya uwazi na udhahiri unavyoonekana, sala yako ni sahihi. Suala la kukubalika ama kutokubalika, hili ni jambo ambalo ni siri na hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hirsu salafi, pupa ya masalaf, ala tanqiyati majalisihim, juu ya kuzisafisha sehemu zao au juu ya kusafisha vikao vyao, min ahli albid'i, kutokana na watu wa bid'a. Hirsu salafi, pupa ya masalafi, ala tanqiyati majalisihim, juu ya kusafisha vikao vyao, min ahli albid'i, kutokana na watu wa bid'a. Qala Abu Ishaq Ibrahim bin al-Husaini al-Hamdani al-ma'rufu bibni Dizil rahimahullahu ta'ala, man hadara majlisi fakana min ahli sunnati sami'a ma taqarru bihi aynuhu, fakana min ahli sunnati sami'a ma taqarru bihi aynuhu, ومن كان من أهل البدعة يسمع ما يسخن الله به عينه، ما يسخن الله به عينه. Man hadhara majlisi, mwenye kukaa katika kikao changu cha ilmu nikiwa nadarasisha mimi, mwenye kukaa katika majlisi yangu, fakana min ahli sunnati, na mtu huyo aliokaa na mimi akawa ni katika ahli sunna masalaf, sami'a ma taqarru bihi ainuhu, atakisikia kile ambacho kinafurahisha na kustarehesha jicho lake, jicho litafurahi kwa kuwa ninayozungumza yanaendana na yeye, anayapenda na yeye. Waman kana min ahli albid'ati, na yule ambaye atakaa katika kikao changu na akawa katika watu wa bid'a, yasma'u ma yusakhinu Allahu bihi ainahu, basi atasikia mambo ambayo Allah tabaraka wa taala atayaliza na kububujiza machozi macho yake. Ma yusakhinu Allahu bihi ainahu, kile ambacho Allah tabaraka wa taala jicho lake ataliliza. Rejea haya katika Siyaru A'lam an-Nubala Siyaru A'lami Nubala juzuu ya 11 sahifa ya 189 katika chapa ya Muassasatu Risala. Tunachojifunza kwamba vikao vya Ahli Sunna wal Jamaa huwa vinazungumza haki. Akikaa mtu wa haki, jicho lake litafurahi na masikio yake yataneemeka, moyo utaridhika. Na vikao hivi vya Ahli Sunna wal Jamaa, vikao vya salaf waliosimama katika haki, wakikaa watu wa bid'a, wakakaa mahisbi, kitakachotokea macho yao yatabubujiza machozi, watalia kwa kuwa wanapigwa vichwa vyao, mioyo yao itachukia na masikio yao wataweka pamba, wataona kero. Hii inatujulisha kwamba salaf vikao vyao vyote huwa wanazungumza haki. Kwa hiyo anajinasibisha na salaf awe hivyo, wenyewe watakimbia. Ukiwa hivyo wenyewe watakimbia. Na hii ni dalili ya kujulisha kwamba hapatakiwi uchafu uchafu hapa. Kinyume na kuzungumza haki, uchafu utakuwepo. Watakaa watavumilia, lakini akipasuliwa, akatolewa radi, wakakosolewa, wanalia, wanaondoka. Ah, pale hapafai bwana. Naam, wakikimbia pamesafika. Kwa vikao vya salaf viwe visafi. Wa fi tarjamati Abil Ahwasi, na katika tarjama ya Abil Ahwasi, tarjama mnafahamu eh? Tarjama inayoelezea maisha ya fulani, mfano Imam Shafi'i tarjama yake, alizaliwa hapa, alikuwa hivi, alisoma huku, mwalimu wake ni huyu, manhaji yake hii, akida yake hii, ni tarjama. Kwa hiyo katika tarjama ya Abil Ahwas ambaye ni Salamu bin Sulaim Al-Hanafi rahimahullah, qal, amesema Ahmad bin Abdullah Al-Ijli kana thiqa. Huyu Abil Ahwas alikuwa ni thiqa. Mwamjua thiqa? Thiqa anafahamika thiqa, alikuwa ni mtu thiqa, sahiba sunnatin wattiba'in, ni mtu wa sunna na kufuata sunna, kitabu na sunna. Alikuwa ni mtu wa sunna na anafuata. Wa kana idha muliat daruhu, ilikuwa nyumba yake ikijaa, min ashabi alhadith, kutokana na watu wa hadith, watu wa sunna, nyumba yake ikijazana ile, wanafunzi wanakuja wanajaa mle ndani, mwenyewe yuko ndani kwake pembezoni, katenga sehemu ambayo kufundishia. Wakishajazana watu wa sunna, qala libnihi Ahwasi, anamwambia mwanaye Ahwas, ya bunayya, ewe mwanangu, qum, simama, nenda kaangalie na kachunguze pale ndani. Faman raaitahu fi dari, yeyote ambaye utamuona ndani ya nyumba yangu, yashtumu ahadan, anamtukana na kumfanyia ta'an yeyote miongoni mwa ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa akhrijhu, mtoe. Ukimkuta yeyote katika hao wanafunzi ambao wananisubiri mimi nije kuwafundisha, kuna yeyote ambaye anawashutumu, kuwasema vibaya mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhrijhu, mtoe, mwambie wewe toka, kikao hiki hakistahili kwako.
Ma yaji'u bikum ilaina, kama wewe hujatoka mwalimu hatokuja hapa. Baba akasema haji, kwa sababu hawezi kuzungumza hali ya kuwa wewe uko hapa. Rejea haya kwenye kitabu kinachoitwa Tahdhibu Al-Kamali, Tahdhibu Al-Kamali juzuu ya 4 sahifa 502, chapa ya Muassasatu Risalati. Narudia haya maneno. Kwanza, huyu Abil Ahwas kana thiqatun, alikuwa ni mtu thiqa, ni mkweli. Sahiba sunnatin, ni mtu wa sunna. Wattiba'in, anafuata mwenendo wa wema waliotangulia. Wa kana idha muliat daruhu, ilikuwa nyumba yake ikijazana wanafunzi min ashabi alhadith, katika watu wa hadith, watu wa sunna. Qala libnihi Ahwasi, anamwambia mwanaye kabla mwalimu ajaje, ya bunayya, ewe mwanangu, qum, simama, nenda kule ndani. Faman raaitahu fi dari, yeyote utakayemuona ndani kwangu, yashtumu ahadan, anamshutumu yeyote, min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba wa mtume, fa akhrijuhu, basi mtoe. Tena mwambie kama hajatoka huyu, ma yajiu bikum ilaina, mwalimu hatokuja hapa. Kichwa cha habari kikumbuke kwamba hirsu ya wema waliotangulia katika kuvisafisha vikao vyao kutokana na watu wa bid'a. Tunaposoma nyenendo za wema waliopita ni dalili ya kujulisha kwamba sisi tunapaswa kuangalia na kuiga nyenendo zao. Na tunapozungumza bid'a, bid'a ni kitu kibaya, na hii bid'a haikuanza leo, ilikuwepo katika zama za hao wema waliotangulia, na wakawa hawakuifumbia macho, bali watu wakawa wanajulikana, wale watu wa bid'a na wale ni watu wa sunna. Kwa hiyo kuwaondoa watu hawa ili wasiwaharibu watu katika akida yao iliyokuwa sawasawa ni jambo lilokuwa bora kukiwa kuna uwezekano. Ama hauna kuwa, hauna nguvu, waache. Na hii hatuna maana kwamba darasa yako mtu asisikilize, mtu ambaye labda ni mshia akaja hapa, mtu Ahmadia asisikilize. Mwache asikilize, anaweza akapata faida kama kuna kuwa na ukahisi, kwa sababu watu wa bid'a anagawanyika sehemu mbili, na wakati mwingine anagawanyika vigawanyo vitano. Sehemu ya mbili ya kwanza tulioisema, kuna mubtadi ambaye anawaita watu kwenye bid'a yake, yeye ni mshia, anawalingania watu waingie kwenye ushia, huyo haachwi. Na huyo ambaye aliambiwa atolewe humu ndani, angalia mwalimu ajaja, yeye anaanza kuwashutumu masahaba, anafanya dawa, afanye dawa, anafanya dawa kabla mwalimu ajaja. Kwa hiyo huyu ni mtu mbaya, kwa kuwa yeye anawalingania watu na anawachanganya watu, atolewe huyu. Kwa hiyo yule wa kwanza ni yule ambaye anawalingania watu katika bid'a, na mtu mwingine ni mtu ambaye wa bid'a lakini amenyamaza kimya, bid'a yake haimuathiri mtu, bid'a yake inamuathiri yeye mwenyewe. Huyo haondolewi wala hafanyiwi muqataa, atafikishiwa ujumbe, kikubali, walillahi alhamdu, na akifanya inadi atafanyiwa muqataa, na vigawanyo vingine vitafuata baada ya hapo. Kwa hiyo wewe unatakiwa uangalie kwamba huyu ni Ahmadia, Ahmadia huyu ana madhara kwenye kikao hiki, kwa kuwa yupo kidhi, yupo kidhi, yupo kidha, ataondolewa huyu, hana madhara, taachwa. Kuna shekhe kijijini hapa mathalan, yeye ni shekhe anajulikana, shekhe huyu ni mubtadi, mtu wa bid'a, lakini kanyamaza kimya, hawalinganii watu katika bid'a, ima wamfuate yeye au wafuatwe mashekhe wa bid'a, kanyamaza kimya, huyu hafanyiwi rududi.
Ama akianza kuwalingania watu, kuwatahadharisha na sunna, akawalingania watu, akawahamasisha bid'a, tutafanya tahadhari kwamba kuna mtu aitwa fulani bin fulani ni mtu hatari, kapinda. Tayib. Wa fi tarjamati Ikrimatu bin Ammar rahimahullah, na katika tarjama ya Ikrima. Ikrima ni tabi'iyun jalil. Ikrima ni tabi'. Qala Muadh bin Jabal, qala Muadh bin Muadh, amesema Muadh mtoto wa Muadh, sami'tu Ikrimata bin Ammar yaqulu linnas, nilimsikia Ikrima mtoto wa Ammar anawaambia watu, uharriju ala rajulin yara alqadara illa qama fakharaja anni fa inni la uhaddithuhu. Sami'tu Ikrimata bin Ammar, nimemsikia Ikrima bin Ammar yaqulu linnas, anawaambia watu, uharriju ala rajulin, namtilia shaka mtu, namtilia shaka mtu, yara alqadara, ambaye anaona msimamo wapingao qadar, msimamo wa wapingao qadar. Mnajua katika mapote yale 70 na ngapi kuna pote la wanaitwa alqadariya, asilia alqadiriya, qadiriya kwa qaf, kwa maana wafuasi wa Sheikh Abdul Qadir Jailani, si hao. Kuna pote laitwa alqadariya, alqadariya. Kwa hiyo mimi namtilia shaka mtu ambaye anakuwa na msimamo wa qadar, ndio hao qadariya. Illa qama, isipokuwa mtu huyo nikimtilia shaka anasimama, fakharaja anni, na anaondoka kwangu mimi, fa inni la uhadithuhu, kwa sababu mimi siwezi kumpa ilmu ya hadithi huyo. Nikishtilia shaka kwamba huyu ni qadariyun, na huyu qadariyu yupo hapa kwa ajili ya kuja kusoma, nikishamtilia shaka kwamba yeye ni qadariyu, nikishamjua, nachotaka mtu huyo aondoke, aondoke katika darasa yangu. Na kama hajaondoka, mimi sitomfundisha hadithi yeye. Inajulikana qadaria ni pote hatari sana, na shubha zao zikiingia kwa mtu asiyekuwa na maalumat anakwenda na maji. Kwa hiyo hakuwa na maskhara katika jilsa yake kukaa watu waovu. Na hawa Qadaria alipambana nao Umar, alipambana nao Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu. Nimekuja na majalla moja hapa. Hii majalla inaonesha mapote yote namna ambavyo yalivyoanza na kila pote moja nani aliweza kulisambaratisha. Mfano pote la Mashia, nani ambaye alisambaratisha? Najulikana Ali ibn Abi Talib. Nani pote la Makhawarij? Ali ibn Abi Talib. Qadariya alipambana nao Ibn Umar na akawaita Al-Qadariya ni majus wa ummati huu. Kwa mapote yote 70 na ngapi? 72. Kucha zao zilipokuwa zinadhihiri, Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kusimamisha watu ambao wataihami dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoona Jahmiya walipokuwa wamedhihiri, Allah jalla wa ala Alimsimamisha Imamu Ahmad ibn Hanbal akawasambaratisha. Kwa hiyo kwa mtu ambaye atahitaji kuweza kujua hilo, mapote haya yalivyokuwa yamedhihiri na namna ambayo alivyosambaratishwa, majalla hii tunayo. Bali si hii, tukirejea kwenye kitabu cha Al-Farqu Baina Al-Firaqi, tofauti ya makundi yote 72 haya na firaqi ya Ahli Sunna wal Jamaa, utaweza kuelewa yani tofauti ya makundi haya yote na kundi la Ahli Sunna wal Jamaa, tofauti iko wapi? Utaweza kujua watu hawa namna gani ambavyo walivyokuwa wabaya na namna ambavyo Uislamu ulivyokuwa umesimama juu kwa ajili ya kuporomosha bid'ati zao. Kwa hiyo hakuna kukubali kukaa watu waliopinda katika majalis za watu wema, hasa watakapokuwa watu hawa bid'a zao zinasambazwa na watu wanazisikiliza na wala hawajui kwamba hawa wamepinda. Kwa mahali shahid kwamba akihisiwa anatakiwa yeye atoke, hatoke amfundishe hadithi. Kama ulivyotahadharishwa wewe usiende kusoma kwa watu wa shari, pia kuwasomesha watu wa shari, ikiwa ilmu utakayompa itamsaidia kwenda kusambaza uovu, hakuna kufundisha watu hao. Ila ikikubainikia kwamba anasoma lengo ni kutaka kujua haki, kufuata haki, asomeshwe mtu huyo. Mtu akakwambia kwamba bwana, mimi ni mshia, sijui vizuri Qur'ani, basi nifundishe Qur'ani. Ambia la bas, njoo tukufundishe. Hakuna kumfundisha mtu huyo. Tukikukuta unamfundisha wewe umepinda. Kwa sababu salaf vikao vyao vilikuwa vimetakasika na watu waliopinda. Kwa hiyo usikubali kusoma kwa mtu aliyopinda, atakupindisha wewe. Na usikubali kukaa na mtu aliyopinda, atakupindisha. Nimekuja na kitabu hapa juzi kinaitwa Aljalisu Salih waljalisu Su, mwenye kukaa na mwema faida yake inapatikana ipi, na mwenye kukaa na muovu. Bwana mmoja alikuwa katika Ahli Sunna wal Jamaa, akamuoa mwanamke miongoni mwa wanawake wa kikhawarij. Lengo lake na makusudio amtoe mwanamke huyo kwenye ukhawarij, kwenye fikra za jihadi, haya kafiri kafiri kafiri, lengo amtoe amwingize kwenye sunna. Unajua kilichotokea? Yeye ndo alifitiniwa na huyu mwanamke. Mwanamke alipewa itikadi za kina Rogo, zikawa zimejazana, zikawa ziko sawasawa, akakufurisha kila watu. Baadaye shubahati alipoletewa na yeye alikuwa hawezi kujibu shubahati, fakana khariji. Naona madhara ya kuwa na watu waovu. Hakuna kwenda kumuoa mtu alopinda. Ikiwa wewe mtu wa sawasawa, hakuna kwenda kumuoa mtu alopinda. Nachotaraji nini? Na hasa mtu yeye akiwa analingania da'wa yake, anafahamu, atakuteka. Ama mtu jahil anajua ametekwa tekwa, ukataraji kwamba atakuwa yuko sawa sawa, hatakusumbua. Na al-ahwat wal aula afdal kuacha hilo. Tafute mtu ambaye yuko sawa sawa, mtasaidiana kwenye kulea watoto. Wewe unaenda kazini unamwacha mwanamke wa kikhawarij analea watoto wako hapa. Sasa waingiza ukhawarij, baadaye atavaa bomu, utasikia mtoto ameenda kujilipua kwa sababu kaenda hospitali ya walokole. Hawa watu hatari sana hawa, watahadharishwe kwamba watu wa jihadi wamepinda, hasa jihadi hii tunazungumzia. Tayib, kuja hapa anazungumza tu, yeye kusoma asome, ashiki kitabu wala nini, basi shubuha hii, basi mimi naenda hivi, nilienda kule. Wewe unaongea tu, shika kitabu, si unasoma hapa bwana, hatutaki masiara. Wewe unakuja hapo unaongea tu, mara umekaa na yule unaongea shubahati, umekaa na yule unaongea shubahati, ongea huko na shubahati, alafu mwisho wake nini? Wewe unaona jambo zuri hilo? Si zuri. Unakuja kuibua fikra ambazo watu wengine hawazijui, wanazijua kwa ajili yako wewe, kwa utaibua fitna mbaya. Kwa mlango mrefu sana, bado athari ngapi? Tatu. Tumalize basi, fanyeni subra. Wa fi tarjamati Zaidatu ibn Qudamah rahimahullah qala Abu Daud hadathana Zaidatu wa kana yuhaddithu qadariyan wala sahibu wa kana la yuhaddithu qadariyan wala sahib bid'atin ya'rifuhu. Katika tarjama ya Zaidatu ibn Qudama rahimahullah, qala Abu Daud, amesema Abu Daud, Hadathana Zaidatu, ametuhadithia Zaid. Wa kana la yuhaddithu qadariyan, alikuwa muhadithi qadariya. Qadariya kama tulivyoona hapo, qadariya ni watu ambao wako kwenye nini? Qadari. Yani anazini, kimuuliza kwa nini umezini, anasema Allah kanikadiria. Allah kanikadiria. Anavyodhani kwamba Allah anakadiria mambo ya kipuuzi kama hayo na mambo machafu. Kwa nini umeiba? Allah kanikadiria. Wakati wa Ali ibn Abi Talib mtu mmoja aliiba, akaenda kwa Ali ibn Abi Talib, akamwambia vipi umeiba? Sema Allah kanikadiria. Mbia subiri upanga. Hauna nikataje upanga mkono wakati Allah kakadiria? Ambia na huu upanga Allah kakadiria. Ona kaa barabarani gari na kugonga hapo kadari. Itikadi gani ya kijinga hii? Huu mlango wa qadari watu hawajauelewa. Wa antumina bil qadar khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala ma'al akhdh bil asbabi. Chukua na sababu kwamba Allah ndo anayetoa riziki. Kuwa na sababu ya kutafuta riziki. Wewe umekaa tu hapa unasema Allah ataniruzuku, utakuwa kadaria wewe. Unaomba mtoto mke una, utapataje? Sasa watu wengi wanakuwa na fikra hizo za kadaria. Allah atakadiria inshallah, Allah atakadiria inshallah, bila sababu. Kwa akida ahli sunna wal jamaa kuamini qadar pamoja na kuchukua nini? Sababu. Waja'alna likulli shay'in sababa, hakadha. Kwa hiyo huyu alikuwa ni qadari, alikuwa muhadithi mtu qadari. Kumuhadithia maana yake amfundishi hadithi mtu wa qadar. Qadar ni mtu wa bid'a, wala sahib bid'atin, wala mtu wa bid'a nyingine. Qadaria wala mtu wa bid'a zingine alikuwa mfundishi hadithi. Tena yaarifu, ikiwa anamjua kwamba huyu ni mubtadi, akiwa analingania nini? Bid'a yake. Mnaelewa mlango? Lakini rejea haya kwenye kitabu cha Tahdhibul Kamal juzuu ya 3 sahifa ya 8 chapa ya Muassasatu Risala. Wa fi tarjamati Ahmad ibn Salih At-Tabari, katika tarjama ya Ahmad ibn Salih At-Tabari, qala Salih ibn Muhammad, amesema Salih ibn Muhammad Jazra al-Hafiz, ambaye ni hafidh, hadartu majlis Ahmad ibn Salih, nilihudhuria katika majlis ya Ahmad ibn Salih. Majlis ni ile darsa yake. Faqala, akasema harajun ala kulli mubtadi'in, mimi namsumbua kila mtu wa bid'a. Mimi namsumbua kila mtu wa bid'a. Maana yake kwamba kuwasumbua vipi? Anaeleza maovu yao, ukoseaji wao, upindaji wao, marejeo yao. Wa majinin, pia namsumbua kila mtu mpumbavu. An yahdhura majlisi, nafanya hivi ili mradi asihudhurie kikao changu hiki. Ibara haijaeleweka. Harajun ala kulli mubtadi'in wa fajinin wa majinin, ni kero juu ya kila mtu wa bid'a na mtu mpumbavu, an yahdhura majlisi, kuhudhuria kikao changu. Jumla maneno kwamba sihitaji mtu wa bid'a na mtu mpumbavu kuhudhuria katika darasa yangu. Maelezo yameeleweka. Hiyo ni lugha ya mkato. Naam. Rejea haya katika Siyaru A'lamu Nubala. Hivi vitabu vyote ni vitabu sio vya jana ukasema vitabu vyeupe. Maanake vitabu vyeupe watu hawataki leo. Akiona maneno makali, haya si kitabu cheupe hicho.
Kwa hiyo kuwa na busara tu kuwaeleza watu kwamba wema waliopita walikuwa wanasema hivi na hivi na hivi. Naam. Tayib. Athari ya mwisho, qala al-Imam al-Wadi'i rahimahullah, fala yufrihu fala yufrihu fala yufrahu fala yufrahu bimubtadi'in fi sufufi ahli al-haqqi, afurahiwi mtu wa bid'a aliyoko katika safu ya watu wa haki, afurahiwi huyu, bali anafanywa nini? Kinyume cha kufurahiwa anafanywa nini? Anachukiwa. Kwa maana kajichomeka, si ndio? Kunguru kajichanganya na nani? Na njiwa. Hapo wakijisahau anafanyaje? Anawakamata. Nao. Bal rubama yakunu nakbatun, bali huenda ikawa ni adhabu, huenda ikawa ni adhabu, wa aqbatun fi tariqi sayrihim, na iqabu katika njia ya mienendo yao. Fala budda min alayanati, basi lazima mambo yabainishwe kwamba nani mtu wa haki na nani mtu wa batil, bitasfiyati watarbiyati, kwa tasfia na tarbia. Tasfia kusafishana aqida, na tarbia kufundishana malezi ya wala walbara. Akasema mithalu, mfano wa tasfia na tarbia, ukfur bitaghuti, ukamwambia mtu ukfur bitaghuti, mpinge taghut. Hadhihi hiya tasfiya, hii ndio nini? Tasfiya. Mfano mwingine anasema tamanni billahi, umpende mtu kwa ajili ya Allah. Hadhihi hiya tarbiya, hii ndio nini? Tarbia. Kwa hiyo tasfiya na tarbia miongoni mwa misingi ya aqida ahli-sunna wal jamaa. Kwa hiyo tasfiya kumpinga taghut, na tarbia kumpenda mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibara haijaeleweka hii. Imam al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala amesema fala yufrahu bimubtadi'in, afurahiwi mtu wa bid'a fi sufufi ahlul haqqi, aliyoko katika safu za watu wa haki, afurahiwi huyu. Bal rubama yakunu nakbatun wa aqabatun, hiyo nakaba na aqaba maana moja. Huenda mtu huyu wa bid'a kujichanganya kwake kwa watu wa sunna ikawa hii ni adhabu fi tariqi sairihim, katika njia ya mienendo yao ya kiibada na dini na aqida. Akiwepo huyu asifurahiwe huyu, huenda kuingia kwa mtu huyu ikawa ni sababu ya kupata adhabu watu hawa, akaharibu njia yao. Kwa hiyo akionekana huyu kajiingiza, pasifurahiwe, kila mtu akafurahi, bwana fulani mashaallah kaacha msimamo wake sasa hivi kajiunga na sisi. Pasifurahiwe hapo, huenda ikawa ni sababu ya watu hao kupata adhabu ya kuharibika njia kwa kupitia huyu huyu ambaye aliyoko hapa. Bado hamjaelewa, kajichanganya huyu. Maanake wanafiki, maana unafiki ni kuficha ukafiri na kudhihirisha nini? Kwa hiyo kaja hapa kwa ajili ya kudhihirisha sunna, lakini lengo lake kusambaza bid'a yake, watu wasifurahie, wawe na mashaka kweli. Akitoka huko akaja hapa, bwana nataka nisome sunna, wawe na mashaka kweli, na hasa akiwa ni mlinganizi katika bid'a yake. Huenda sababu ya adhabu ikapitia hapo hapo kwenye njia na da'wa ya ahli sunna wal jamaa. Kwa hiyo asema fala budda min al-ayanati, Basi lazima aainishwe kwamba huyu ni nani? Mtu wa bid'a. Aainishwe huyu, ni lazima aainishwe, wala asiachwe tu tukafurahia. Akishakuja tubainishe kwamba kuna mtu jamani, yeye siku hizi anajiingiza kwenye sunna na hali ya kuwa twamjua kwamba si katika watu. Kuweni makini na huyo, huyo ametahadharishwa, huyo ni mubtadi, huyo ni hizbi, huyo ana fikra za kikhawariji, huyo alivyoona huko mambo kadha kadha, kazidiwa, amejificha hapa, inawezekana tukaja kukamatwa hapa. Abainishwe. Kisha sema bitasfiyati wa tarbiya, kwa tasfia na tarbiya, tasfia na tarbiya. Abainishwe kwa tasfia na tarbiya kivipi? Kwamba akida yake huyu imepinda, kwa abainishwe akida sawa ni hii. Tarbiya, huyu hawapendi watu kwa ajili ya Allah, yeye wote anaona makafiri, kwa hiyo atakuja kutulipua wenyewe huyu na atatuchoma huko. Anasikiliza hapa anapeleka huko, sikiliza hapa anapeleka huko. Kwa hiyo huyu hapo sio. Wallahu a'lam bisawabi. Kipengele hichi kwa kuwa ni muhimu, nafikiri kesho Allah akijalia tutakirudia tena, ni muhimu sana insha Allah taala. Hicho kwenda mbele tutaenda.